Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Kalima Story pamoja na Paula. Unajua sasa hivi anaweza kusema Fahyvanny ambaye alikuwa ni mpenzi wa Rayvanny, ambaye pia ni mzazi mwenzie na Rayvanny, anaweza kuwa anapitia wakati mgumu sana, kwa sababu ukiangalia kwenye peji nyingi sana wanakuwa wanamuongea, wanamlinganisha Paula na Fahyvanny. Kwa mfano Juma Lokole anakuwa anamuita Kijeba, akimwona Paula anafanya kitu fulani anasema kwamba Kijeba sasa anajisikia vibaya, Kijeba akiwa anamuonyesha kwamba Fahyvanny. Sasa pia Kalima Story naye ameweza kuposti video moja hapo ambayo kama inavyoonekana hapo, Paula akiwa amekaa sehemu moja hivi na akaja kuandika caption ambayo kidogo inakuwa na naweza kusema inakuwa sio nzuri kwa upande wa Fahyvanny, japokuwa yeye kasha move on, kashaenda kabisa, kashaachana na Rayvanny, lakini bado watu pages zinakuwa zinamwandika zikimlinganisha, ona Paula kafanya hiki, Fahyvanny anajisikiaje huko, lakini ambacho sio vizuri, kwa sababu mwenzako, ukiona mwenzako ananyolewa basi zako kutia nywele, hasa kwa madada. Unajua ukimcheka mwanamke mwenzako ujue nawe ipo siku atakukuta vitu kama vile, kwa sababu kuachwa kwenye mahusiano huwa kupo. Sasa Rayvanny, Kalima Story ameweza kumpost Paula na kuandika ujumbe kwa amepost hiyo picha na hiyo video na kusema kwamba kiboko yake Fahyvanny, mtoto anajua kumfunga mtu mdomo, machozi yote yamekwisha. Kwamba kiboko yake Fahyvanny, huyu mtoto bana anajua kumfunga mdomo Fahyvanny, maana alikuwa anaongea sana, machozi yake yote yamekwisha. Kwa sasa hivi Fahyvanny haongei kwa sababu Paula yupo na ameshamfunga mdomo. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo bana, kiukweli kuna mashabiki ambao ni mashabiki wa Fahyvanny wanaompenda sana na kuna watu ambao wanamchukia Paula. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana sana. Huyu hapa kwanza anasema kwamba huyu pia kuna time yake, kwani si hata bibi alikuwa ni binti. So ipo siku na yeye ataishiwa. Unasema kwamba mbona Fahyma hapendi maneno na yale yote ni kwa sababu alipigania penzi lake. Unasema kwamba sio kiboko, ameamua tu kutulia atafute pesa. Hizi mambo za wanaume bana hazina issue yoyote. Kwamba Fahyma bana sio kwamba hapendi maneno, ila tukamua kutulia kwa sababu masuala ya wanaume hayana issue, unaweza kuongea sana, mwisho wa siku uko unajiumiza wewe mwenyewe bure. Unasema kwamba asubiri zamu yake, haya mambo hayanaga mtaalamu, ipo siku na yeye ataachwa. Unasema kwamba ana uzuri wote ule Fahyma kaachwa. Wanaume bwana, sijui alikosa nini ambacho Paula anacho. Sema naona wanaume hawatabiliki, hata wape kila kitu, lakini wakiamua kukuacha anakuacha tu. Unasema kwamba shule lini jamani mtoto, au ndio bwana alitoa, bwana ametoa, shule haipo. Jamani watu wana mambo. Kwamba Paula shule lini, au ndo bwana alitoa, bwana ametoa, shule hakuna. Huyu anasema kwamba what goes around comes around, huu usemi auweke kichwani sana na aishi nao. Huyu anasema kwamba da Kali, anasema Kalima Story wewe kanafiki sana. Mara hii unamtetea Paula kweli, wakati juzi kati ulikuwa unasema kwamba mtoto ameingia kwenye mahusiano akiwa bado ni mdogo. Kweli bana Kalima Story, wewe leo hii unaweza kumwambia kwamba ni kiboko ya Fahyma, wakati ulikuwa unasema kwamba Paula ameingia kwenye mahusiano akiwa umri wake ni mdogo sana, kwa maana hayo mambo hayaache. Huyu mwingine anasema kwamba kwa kweli kajua kumfunga mdomo, maana Fahyvanny alikuwa mwongeaji mno. Huyu anasema kwamba hata huyu atapita kama upepo, ipo siku mtakuja kuniambia. Huyu anasema kwamba huyu mwenyewe asubiri soon, atapigwa kibuti, trust me. Angetulia, maana nyie wabongo mnatumia picha zile zile kumchamba. Kwa sasa hivi mnaona kama vile kashinda game, lakini naamini mtaanza kumchamba soon. Huyu anasema kwamba I tell you her day will come. I wonder how people are comfortable with the man. Kwamba I wonder, anasema I wonder how people are comfortable with money. Mwenyewe aliachwa wife yake akapenda. Wewe atakuwa Kiswahili kigumu sana. Anasema kwamba babu, anasema babu we kulia kupokezana, labda tufe kama tupo hai, matatizo tutayaona kwa huyu pia. Kwamba kulia ni kupokezana. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tupo hai, labda tufe hatutayaona, lakini wanamwambia kama Paula, kaa kwa kutulia kabisa, na wewe ipo siku atakukuta iliyomkuta Fahyvanny. Huyo anasema kwamba sura hana hata afanyeje. Mimi sio kama mtoto wa moto. Huyo anasema kwamba kanana mama ake mpaka aise. Anasema umri mdogo ila mambo ya kikubwa. Anasema kwamba ni yeye ataachwa kama alivyoachwa Fahyvanny. Anasema kwamba aliachwa Zari the Boss Lady, akaachwa Tanasha, Akaachwa Hamisa Mobetto, sembuse huyu. Lakini sasa unaposema Zari the Boss Lady alikuwa na Diamond, Tanasha alikuwa na Diamond, Hamisa alikuwa na Diamond, huyu yuko kwa Rayvanny, kwa maana yake msimlinganishe. Diamond ni Diamond na Rayvanny ni Rayvanny. Kwa hiyo huenda anaweza kadumu kwa Rayvanny, tusimuongelee sana. Huyu anasema kwamba Fahyma wa watu wala hana habari, tunampa huyu dada muda tu, mwisho wa siku naye ataachwa. Ila huyu hapa anasema kwamba ila Konde kashatembea naye hana ujanja. Huyu anasema kwamba hana lolote, ukiwa mke hautakiwi kufuatana mtu. Fahyma kajiheshimu kama mke. Huyu anasema kwamba nimesema kama huna akili. Huyu anasema kwamba naye ataachwa tu jamani, kwani wanawake wenyewe wana makosa gani? Huyu anasema kwamba sema nika jamani. Huyu anasema kwamba hatari jamani, du mtoto ni wa moto. Huyu anasema kwamba kwani shule ameshaacha au ndo haipo tena? Huyu anasema kwamba dunia mzunguko, Kalima Story. Subiri atumiwe, akichokwa atarushiwa kwenye dustbin. Dustbin itamuhusu. Huyu anasema kwamba wanafunzi wa kidijitali sasa hivi ni wa moto sana. Anasema kwamba tunatengeneza fancha, okay. Anasema kwamba na yeye pia atapita tu kama alivyopita wengine. Huyu anasema kwamba Fahyma ni mwanamke ako na heshima sana kama Paula, hayuko kama Paula, danga la taifa jamani. Mtoto mdogo anamuita danga la taifa, sio vizuri. Huyu anasema kwamba mtoto yupo sexy. Huyu anasema kwamba tumpe muda, bado hajakuwa vizuri. Watoto tumpe muda, bado hawajajua vizuri watoto wanaume. Sema andika makosa sana. Huyu anasema kwamba na yeye atafungwa, ipo siku kutesa kwa dhamu. Huyu anasema kwamba subiri akazalishe mtoto mmoja tuone kama kataendelea kuwa na Rayvanny. Huyu anasema kwamba hata hivyo akashaanza kuchuja sasa hivi, sio kama alivyoingia. Huyu anasema kwamba hata Queen alikuwa zaidi ya huyu dada Sabla kwa hiyo, lakini naye kaachwa. Huyu anasema kwamba ngoja akishazalishwa ndio ataona maumivu ya Fahyma. Anasema kwamba asitukane mamba kabla hajavuka mto, aheshimu sana. Rayvanny na Paula sivyo ana kazi sana wa ulimwengu, maneno ya watu yanakuandama sana ndugu yangu, inabidi ujitahidi kuishi maisha fulani ambao watu hauwakeri. Ikiwezekana kabisa hata mtandaoni unajiondoa kwanza, kwa sababu kila mtu laana za watu sio nzuri, maneno ya watu aga sio mazuri. Wanasema kwamba nisaidieni jina la wimbo huo jamani, nimelipenda. Wanasema kwamba Paula anasema will end with tears. Huyu anasema kwamba kanajua kunyosha jamani, mpaka Fahyma sasa hivi hasikiki kabisa. Huyu anasema kwamba girls, kwamba girl so clean so fresh. Anasema kwamba mtoto ana ngozi nzuri, yuko fresh kabisa, yuko poa, kwa hiyo kana haki ya kutamba. Anasema kwamba anasikia jamani, watu wanaandika matusi. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo video? Unaweza kuweka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.